Japo hii siamini sana kwamba wakawatenda jeuri wale. Hivi leo kuna watumishi wanatendwa jeuri kwa sababu ya neno la Bwana. Unahubiri alafu watu wanasema tukaloge kale, tukavuruge kale, kale kanajifanya sana kanahubiri hubiri kale, tukapige macho yasione kale. Eh? Wanatendewa jeuri. Acha tukawekee mtego kale kanase kale, acha tukatengenezee skendo kale, acha tukavuruge kale, wale walikuwaga kule, hapa Ifakara hawapo. Piga makofi ya kueleweka, kwa sababu sisi tuna mpango wa kuvaa vazi twende zetu mbinguni. Na mimi leo nasema hivi, kagua. Je, akiingia mfalme hapa hivi ni wangapi wako hapa? Ujisemee ukweli kwamba hapa kimewaka hapa pie pie. Mzee wa siku kafika hapa, ngoma unaenda mbinguni wewe. Wangapi hapa? Au tuulizane mmoja mmoja, katibu wangu unaenda? Maana jamani, sio mkasema mchungaji hakufanya assessment ya kutosha. Eh? Tuulizane jamani. Eti wanangu huku mnaenda? Hey, msije mkasema tulikuwa tunaenda ibada, anasema tu toa sadaka. Tunazungumzia swala la vazi la wokovu. Sisi kazi yetu tuliopewa itakayotulipa mshahara mbinguni ni kufika na bibi harusi pale. Hiyo ndio itatulipa pale, ile ndio itatupa sisi taji pale, ile ndio itatufanya sisi, sio kutembelea lenji. Hayo ni manono, tutatembelea sana, lakini tukifika pale bila bibi harusi ni shida. Hivi hapa mimi nawapiga makeup, hapa mimi nawatengeneza ili mkitokea mng'ae, hapa mimi ndio ninawashepu. Sasa msinipe tabu kuwatengeneza. Tunaita watu hapa wapige makeup muonekane mmemfaa bibi harusi. Tuulizane hapa, hivi imekolea vizuri? Akitokea hapa mzee wa siku, mwanangu unaenda, mama ngine unaenda. Sasa ni wakose kule. Eti oh, mchungaji alikuwa haongei ongei. Haleluya. Eti mwalimu si unaenda? Unaenda. Jamani mwende. Na nyimbo zote kutunga vizuri kabisa, tukaijenge Yerusalemu, alafu tuishie hapa hapa. Mambo gani haya? Lazima tukubali kuvaa vazi la wokovu. Na unajua ukivaa wokovu watu watakuona, maisha yako yataonekana, kule kazini watajua. Unajua kuna watu wameokokaga ile ya kujificha ile, si mnawajua eh? Wokovu kama magendo hivi. Nimeokoka bwana, mimi nimeokoka, nimeokoka, ila kajificha. Nimeokoka tu, nimeokoka tu. Nimeokoka, vijola jola kidogo, kidukuduku kidogo, kigodoro godoro kidogo, nimeokoka tu. Nimeokoka tu. Kukamatia chini kidogo kidogo, nimeokoka tu. Naonja onja kidogo, nimeokoka tu. Vichauchawi kidogo, anaenda kuzindika zindika nyumba, nimeokoka tu. Hivi hapa nikiruhusu operation hapa jamani, hapa tutafute msako hapa. Eh? Haleluya. Unajua mimi nina vipimo vyangu vingi kupima wokovu wa watu wa kawaida wa kwangu. Kipimo changu kimoja wapo ni kuwatembelea waumini bila kuwapa taarifa, ili nisifumanie hizo taarabu nyumbani kwao. Hama ni hodi, unasikia sukari sukari, sebleni sukari sukari tupu. Haleluya. Sasa mimi ndio mchungaji Yesu, na wengine wananuna, mbona amekuja bila kusema? Mbona uzoee? Kwa sababu Yesu hatatoa taarifa, bora unikuzoeshe. Yesu hatatoa taarifa, anakukuta na umbea wako, atakukuta katikati ya kisima cha umbea, ndio unagawa umbea wewe ukianza kuelezea tena. Yaani kuna watu unawachambua kama unawajua vile. Unaanza kumchambua mzee Rubereni. Nani mzee Rubereni? Ameajiriwa hapa tarehe fulani. Yule mzee hana akili. Yule yani, hivi jamani, kazi zingine unajipa za nini? Zinakuondolea vazi. Haleluya!